Shikamoo.
Alava.
Bwana, unazungumziaje tamasha hili la leo?
Tamasha ni nzuri, sio mbaya. Nimefurahi termination kuangalia kikosi jinsi kilivyo, sio mbaya sana, pia ni kizuri, unaona. Lakini hapana, sina unyonge wowote.
Mnyonge.
Unajua, ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, timu yangu ina mabadiliko makubwa sana, kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji pia. Nimeingiza kikosi karibia wachezaji wasiopungua zaidi ya 4 mpaka 5. Kwa hiyo na yeye kocha anachokifanya kuangalia kikosi chake kiko vipi yani.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo kama haya wala siyashangai yanapotokea kama hivyo. Mimi ni mtu wa mpira.
Lakini leo ni siku kubwa na wengi walitarajia kuona shangwe likiambatana na ushindi.
Sio mbaya sana ikishatokea vitu kama hivyo. Zile tunasema ni confidence ambaye mwalimu naye anataka kuona. Unajua mwalimu tangia amekuja hajaangalia kikosi chake kikoje. Nakumbuka tulicheza mechi moja sijui na wale magereza tukashinda goli 7. Sasa kile sio kiwango cha kusema kama nimecheza nikasema nimepata matokeo mazuri ya kwenda mbele nako kwenda nikalinga, hapana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba leo hii mmepoteza ndio inampa nafasi ya kocha kujua.
Kashajua wapi pana mapungufu, wapi kuna nini. Lakini mimi kama mimi naongelea mimi na nafsi yangu, ni bonge la timu.
Vipi kuhusiana na performance ya mchezaji mmoja mmoja? Nani ulikuwa unamtazama?
Hiyo ndio imenipa adresi matured. Ni mchezaji mmoja mmoja ukisema umchukue, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuperform vizuri. Kwa mfano kama Shalulile, Zuizi of position, anajua ni sehemu gani akae, na pia anaweza kuwaelekeza wenzie. Nimeona anaelekeza fanya hivi marking nini. Yeah, ni mchezaji mzuri, japokuwa tuliambiwa mzee, naelewa.
Baada ya mechi hii umetazama kikosi chako na performance ya mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukapata taswira mechi ya kesho kutwa itakuwaje, kwa sababu ya ratiba ni finyu.
Mechi ya kesho kutwa ni ngumu, siwezi kuielezea. Dabi mama, dabi ni dabi, all is one. Dabi ni dabi, lakini ukikaa vibaya unaweza kutunguliwa. Yeah.
Simba lakini safari hii wanaonekana kujiamini, sio kama Simba ambayo mmezoea kukutana nayo katika misimu iliyopita pia.
Simba yeye anajitahidi sana, hawini. Yaani kitu Simba anachotafuta kwanza anifunge ili afly. Unaona, na miaka naye kama 5 hivyo hajanifunga. Unaona? Kwa hiyo yeye pia akishinda kwake itakuwa ni vizuri zaidi.
Zaidi.
Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakie usiku mwema.
Asante ndugu mtangazaji, na mimi nashukuru sana, kazi njema. Mungu akutangulie kwa kazi unaoifanya.
Asante sana. Amina. Asante sana.
Asante sana.
Sawa.
Yeah.